Sisi huendelea kukingojea kwa uvumilivu. So tunahitaji kungojea kwa uvumilivu. Tunawezaje kufanya hivyo? Sehemu ya kwanza ya andiko inasema tukitumainia kile ambacho hatuoni. Hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha kufikiri kuhusu baraka tunaweza kupata ikiwa tunaendelea na bidii na tunaonyesha ushikamanifu. Lakini kwa nini ni muhimu sana kuonyesha uvumilivu? Kwa nini sisi zote tunahitaji kujifunza kama kuwa na sifa ya uvumilivu? Kwa neno Kigiriki inatumia katika Biblia kwa kusema uvumilivu, inatia ndani ujasiri na ushikamanifu. Na hii ni sifa muhimu tunahitaji kuonyesha ili kushinda ulimwengu. Bila ujasiri na bila ushikamanifu hatuwezi kufaulu. Tunahitaji hivyo. Tusome hivyo katika Yohana sura 16 mstari 33. Yohana sura 16 mstari 33. Na tunataka kujifunza vitu viwili kutoka andiko hii. Yohana 16 mstari 33. Nasema, nimewaambia mambo haya ili kupitia kwangu mpate kuwa na amani. Ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tunajifunza nini kutoka andiko hili? Kwanza, hatuwezi kuepuka dhiki. Tunaweza kujaribu, lakini tutapata dhiki. So ikiwa hujapata dhiki, subiri tu, kwa sababu itakuja. Lakini jipeni moyo kama Yesu alisema, kwa sababu yeye alishinda ulimwenguni, alionyesha ujasiri, na sisi pia tunaweza kumwiga mfano yake. Ningependa kutumia mfano mmoja ili kuonyesha kwamba tunahitaji kuonyesha uvumilivu na hatuwezi kuepuka dhiki. Unajua hii ni tunda ya aina gani? Ni tunda ya mti inaitwa sequoia. Sequoia ni mti kubwa kuliko miti wote wengine. Inaweza kuwa mita zaidi ya 200. Na kuna sequoia sasa hivi hapa Marekani na umri miaka 3,000. Wao waliishi kabla Yesu alifika dunia, waliishi na nguvu na wanaendelea kuishi. Ni mrefu na kubwa zaidi. Lakini wanaanza na mbegu kidogo sana, huwezi kuona ikiwa ninakuonyesha sasa. Na unajua wanahitaji nini ili kuota? Oh, hii ni tunda, ndani imefungwa mbegu 100 na hata zaidi. Ndani mbegu 100. Lakini ili kuondoka yanahitaji moto. Bila moto hawezi kuondoka. Na ikiwa wanaondoka wanaanza kuota, ili kukua yanahitaji moto pia. Na baadaye labda ni mti mrefu kidogo, ikiwa kuna moto, miti mingine wanakufa, lakini sequoia inaendelea na nguvu. Sisi tunapaswa kuwa kama mbegu ya sequoia. Sisi ni kidogo, sisi ni dhaifu, lakini kila mara tunakabili matatizo tunaendelea kukua. Tunaonyesha uvumilivu. Na bila kuonyesha uvumilivu, bila kukabili changamoto, hatuwezi kufika katika paradiso. Kwa sababu kama Yesu alisema, tutapata dhiki. Hatuwezi kuepuka hivyo. Na baadhi ya Wakristo wanakabili mateso kama vile shutuma, ukatili, kusemwa vibaya, kuchukiwa na watu wa karibu wa familia, kutendewa isivyofaa, kufungwa gerezani au hata kutisha kwamba watauawa. Na kuna majaribu kwamba tunaweza kukabili na rahisi, lakini kwa rahisi, lakini matatizo mengine labda ni ngumu sana kuendelea. Inatuvunja moyo sana. Kama tuliona katika video, tunatumaini kile ambacho hatuoni. Wao familia Mwashija walikuwa tayari kwa matatizo yote walipata? Hata kidogo. Ilikuwa ngumu sana. Na labda walifikiri kwamba Mungu ametusahau.
Na sisi pia tunaweza kufikiri hivyo. Tunajua kwamba si ukweli, si kweli, lakini kila mara sisi tunapata matatizo, tunaanza kufikiri, lakini ndugu fulani yeye hana matatizo, labda Mungu anampa baraka zaidi kwa sababu anampenda zaidi. Mimi nilifanya nini? Labda ni kosa langu. Hatuwezi kuamini hivyo. Hiyo ni uongo kabisa. Watu wengi sana, watu waadilifu, watu wazuri wanapata matatizo pia. Tunaweza kukumbuka mfano ya Ayubu. Yeye alikuwa mtu mwadilifu bila shaka. Yeye alitoa dhabihu kila siku kwa sababu labda wanangu wake walifanya dhambi. Yeye hakujua hivyo, lakini labda watafanya dhambi, nitatoa dhabihu. Alitoa sala sana, alionyesha kwamba alikuwa mtu mzuri sana mbele ya Yehova, lakini alipata matatizo sana. Na ilikuwa vile vile na familia Mwasija. Lakini ilikuwa kwa sababu wao walikuwa na ratiba ya kiroho mbaya? Hapana, wao walikuwa familia nzuri sana. Labda tunaweza kuona katika video mfano ya wao, vitu wao walifanya.
Watu wanapotuona katika utumishi.
Kama unavyoona, Mungu anaahidi watu watafurahia kazi ya mikono yao. Akalitupa, akampiga yule Mfilisti katika paji la uso wake, na lile jiwe likapenya ndani ya.
Kama tuliona, wao walikuwa familia nzuri kama familia mengi hapa. Walifanya funzo la familia, walitayarisha kwa mikutano, walifanya kila kitu waliweza ili kujiboresha uhusiano wao na Yehova. Lakini walipata matatizo gani? Labda tunaweza kuona tena katika video matatizo wao walipaswa kukabili.
Mimi ni shahidi kama ujuavyo, na kazi yangu ya kujitolea ni muhimu sana kwangu. Najaribu kusawazisha kazi na kujitolea.
Bado utakuwa na nafasi ya kufanya shughuli zako.
Lini?
Ethan, uamue jambo moja. Upandishwe cheo au ufutwe, uchaguzi ni wako. Jiamulie.
Kweli?
Sawa sawa, basi tumwache, ameanza kuona haya.
Usijali, tutafaulu.
Ndio, familia ya Mwasija ilipatwa na matukio yasiyotazamia ambayo yaliwahangaisha kabisa. Majaribu hayo yaliwafanya waanze kupoteza shangwe yao. Na si matatizo tu, baadaye watu walianza kuzungumza bila kufikiri na waliongeza hata zaidi maumivu ya familia. Unakumbuka maneno watu walisema? Labda tunaweza kutazama tena katika video.
Mtu hawezi kushiba kwa kusali na kuota kuhusu paradiso.
Nilifarijika tu.